Nimewasomesha watoto bila kujali huyu baba ni maskini, huyu baba ni tajiri, wote nimewalipia ada. Nimewasomesha watoto bila kujali huyu katoka Ikungu Ipina, huyu katoka Nkinga au njia panda, wote nimewasomesha. Nimewasomesha watoto wa wastaafu na wale watoto ambao wazazi wao bado wanafanya kazi serikalini. Nimewalipia ada watoto wenye wazazi, hata wale ambao hawana wazazi. Nimewasomesha watoto wote jimbo la, hata huyu diwani anayegombea hapa kupitia chama cha Chadema, mtoto wake nimemlipia ada milioni 2 chuo kikuu. Huyu anayegombea udiwani hapa Chadema, na kama anabisha aje hapa, na meseji zake ninazo kwenye simu za kwake na za mtoto wake. Huyu anayegombea udiwani Chadema kata hii ya nini, alitakiwa anipe asante tu ya kunipa kura na kuchagua CCM. Wewe unafikiria Tundu Lissu atamlipia milioni 2? Anaweza? Anaweza. Milioni 2 nafikiri ni kitu kidogo. Anaweza. Anatakiwa anipe asante. Na asante yake anatakiwa amchague Samueli, Gulamali na Magufuli. CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Sinasikia baba yao alikuja hapa. Alikuja hapa. Naambiwa hata nyinyi ni wengi kuliko waliokuwa nao wao. Hata mimi nimejaza kuliko baba yao aliyokuja hapa. Akaambiwa akakimbia dakika 5 nyingi, akachapa raba. Alikuja yule Tundu Lissu, akaja hapa akasema nini? Hata sera hana. Mwambieni wenye nchi yao wapo. Wewe ukakae ugaibuni huko alafu uje uwadanganye watu hapa. Akashangaa, nasikia Naziba akafika akashangaa bango pale. Kalikuta bango kubwa sana akashangaa, mtawachagua hao? Wanauliza ndio tutawachagua ndio. Sasa kwani Gulamali na dhambi gani? Kani amewakosea nini? Kani Magufuli ana dhambi gani hapa? Kani ametukosea nini? CCM oye! Wataweza? Ndugu zangu, tumewasomesha watoto wa Chadema, wa Kafu, wa CCM, hatukubagua hata vyama, wote tulisomesha limradi wanatoka ndani ya jimbo la Samueli. Angepita tu bila kupingwa. Uongo jamani? Angepita tu bila kupingwa ili kumpa asante Gulamali. Ndugu zangu, kupitia motisha ya mbunge wenu kuambia watoto wenu atawasomesha. Watoto wamejitahidi kusoma sana na walimu wamejitahidi kufundisha sana, na mwisho wa siku kiwango cha ufaulu ndani ya jimbo letu umeongezeka maradufu kuliko wakati wowote ule toka tupate uhuru. Namba ya ufaulu wa watoto wetu umekuwa mkubwa sana. Uongo kweli? Halmashauri ya Igunga ndani ya miaka 3 imeshika nafasi ya 9 kati ya halmashauri 194 Tanzania. Yaani sisi kwenye elimu kwa Tanzania halmashauri yetu inashika nafasi ya 9.
Na katika mkoa wa Tabora Igunga ni namba 1. Shule zetu ziko, tulipata 1.8 shule ya kata Ziba Sekondari, walitoka wawili ndani ya wilaya Igunga, Ziba na St. Thomas Aquinas. Shule ya serikali ya kulipa ada sifuri na St. Thomas Aquinas ya kulipa ada mamilioni, walienda ngoma draw. Ngoma draw. Ufaulu sawa. Ziba, St. Thomas. Tuliongoza wilaya Igunga, lakini tuliziongoza wilaya zingine zote hadi Tabora Girls tuliwazidi ufaulu. Wakati ni vipaji. CCM oye! Tuko vizuri. Na katika wilaya hii ya Igunga shule zinazofanya vizuri zinatoka jimbo la Manonga. Jimbo gani? Manonga. Ziba peke yake walifaulisha watoto 70 kwenda form 5 na form 6. Shule ya pili Mkinga Sekondari watoto 45. Watoto 40 na ngapi? Na wote watoto 45 niliwalipia mimi ada kidato cha 5 na 6. Uongo kweli? Mwaka jana peke yake nimetumia milioni 65 kuwasomesha watoto wenu, kuwalipia ada vijana wenu milioni 60 na ngapi? Ukijumlisha toka nilipoanza ni zaidi ya milioni 100.
Yaani usihofu, umepita Gulamali.
Gulamali oye! Gulamali safi. Ndugu Wanankinga, tumefanya vizuri sana kwenye sekta ya elimu, lakini hata kwenye sekta ya umeme, jimbo hili wakati napewa nimekuta vijiji 15 ndio vina umeme. Vijiji vingapi? Ndani ya miaka 5 tumepeleka umeme vijiji 35. Vijiji vipya vingapi? 30 na ngapi? Na 5. Naweza nikataja baadhi, siwezi kumaliza vyote, muda haunitoshi. Tumepeleka umeme Uswaya, Igoweko, Buekela, Idubula, Chapela, Igumo, Majengo, Isenegeja, Busomeke, Kalemela, Mizanza, Mwawilu. Tumepeleka kote huko umeme. Tumepeleka umeme Ntigu na Kitangiri, Mwabubele na Ntobo, Imalilo, Ngulu, Matinje mpaka pale Mwalamu. Jamani, mnipe tena mingine mitano nimalizie mavijiji yaliyobakia. Mtanipa? Nipeni nipeleke sasa na huku anapaita Ikungwipina, nimalizie na pale njia panda. Mtanipa? Mkinipa nitasambaza na kwenye vitongoji vyote ndani ya kijiji cha Nkinga. Najua kuna vitongoji vingine havina. Nichagueni nipeleke kwenye vitongoji vyote. Mtanipa? Mtatupa? Hichi kitabu hichi ambacho unamuona Mheshimiwa Rais anakinadi nchi nzima, hichi kitabu ukifungua ukurasa wa 77 tunaanza kufanya usanifu wa kuweka barabara ya lami, barabara ya Puge Ndala Ziba Choma Chankola, imeandikwa humu. Kwa nini? CCM oye! CCM safi! Gulamali oye! Magufuli oye! Samueli oye! Tena mna bahati sana Wanankinga, mmepata diwani kijana, kijana tena handsome, kijana mzuri, kijana mwenye nguvu. Sio mnatuma wakati mwingine, wengine mnatuma wanakuwa wamechoka choka, mida ya jioni saa 12. Pelekeni vijana, kama mmekabidhi mbunge kijana, pelekeni na diwani ili watukimbize mbio mbio. Tunataka maendeleo. Tunataka nini? Na nawaambia huyu kijana shauri yenu.